Ya kwanza, kama iko kiongozi leo Kenya ambaye ametembea Kenya kila mahali, nafikiri kama utapata William Ruto hakutakuwa na ya pili na ya tatu. Na sio kutembea peke yake, ni kuchanga pesa kuwezesha Wakenya. Kwa constituency yangu alikuja mara mbili na nimeweza kusomesha vijana zaidi ya 2,000 3,000 wakisoma colleges na university. Na hiyo ni constituency moja. Kenya iko constituency 290. Na nafikiri sijui kama iko ile haja kanyanga hata ile ya opposition. Jambo la pili, Kenya kuanzia 2022 tunataka yule anajua Kenya, sio yule anaelezwa. Kama iko mtu anajua Kenya ni William Samoei Ruto, ambaye hata 2022 sisi wengine tumeamua tutatembea na yeye na hatutakuwa tunatafsiria yeye ni nini itafanyika Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Isiolo, sehemu hizo zetu, sababu already ako na blueprint ni nini anataka kufanya. Jambo la tatu, sisi tunaambiwa vile mzee Mheshimiwa Hussein amesema iko deep state, sijui iko system. System ni nyinyi na deep state ni nyinyi. Nyinyi ndio mtaamua kura ya Kenya. Kura ya Kenya itaamuliwa kwa State House ama kwa Parliament ama OP. Ikifika mwezi wa pili next year, iko yule ndugu yetu alisema hawajaamua. Tafadhali uamue leo jioni, uamue leo jioni, yule ataweza kukushika mkono na kukupeleka mbali ni Mheshimiwa William Ruto.